Katika vitu ambavyo vinaongoza kwa kuingiza faida kubwa ni ufugaji wa bata, maana bata wao hawana magonjwa mengi kama kuku, na bata wako aina nyingi, wale wa kienyeji na wale wa kisasa. Hawa wa kienyeji unaweza ukawafuga kienyeji na wakakupa faida, lakini pia kuna ufugaji wa kuku aina ya Polish. Hawa ni kuku wa mapambo ambao wana bei kubwa sana, ambao kama utahitaji wanapatikana kwa Tanzania, wanapatikana ni kwa watu wachache sana, lakini nje kunapatikana. Na kwa Tanzania tumeamka na kwanza kufuga ni kutokana na mwamko wa wateja na kuangalia fursa kwa wafugaji mbalimbali. Bata wako aina nyingi, kuna Pekin, Marat, kuna Indian geese, kuna Chinese geese. Wako bata aina nyingi. Pia kuna ufugaji wa bata mzinga. Hawa hapa wanakula chakula kilichotupwa, yani takataka na mabaki. Wana chanjo kama kuku wa kawaida. Kuku wanakula chakula kiasi kidogo na hivyo kuingiza faida kubwa. Ni tofauti na kuwafuga wanyama kama ng'ombe. Kuku wanafugika na ni rahisi mcontrol. Bata mzinga hivyo hivyo pia ni rahisi kwa control. Kuna aina nyingi za bata mzinga. Kuna bata mzinga aina ya kienyeji na ile ya kisasa. Pia wako rangi tofauti, kuna nyekundu, nyeupe na nyeusi na mchanganyiko. Wekundu ni kama hao, lakini mweusi ni kama huyu.
Ya, habari, mimi ni mfugaji kutoka Shinyanga. Natumia mashine ya Lux Investment, ile jamaa yetu wa Dodoma. Hii ni mashine ya mayai 120. Ni mfugaji ambaye ndio kwanza naanza. Niliweka mayai machache tu, ya ilikuwa mayai kama 70, lakini mpaka sasa hivi, na hii ni siku moja kabla ya siku 21. Leo ni siku ya 20, yani tayari nimeshaanza kuona matokeo kama hivi ambavyo mnaona, na mayai mengi sana yameshaanza kuonyesha dalili ya kupasuka, maana hadi kesho, kwa maana hadi kesho na uwezo wa kutoa mpaka 80% ya kile. Ukiangalia hili yai tayari limeshaonyesha, labda hatuwezi kuona vizuri kwa sababu tu ya kamera, lakini asilimia kubwa ya mayai tayari yameshaanza kupasuka. Jamaa mashine yake ni ya uhakika sana, inatoa mayai kama ukiweza kuchagua vizuri mayai, maana inaweza ikatoa mayai yako, kwa maana vifaranga vyako vizuri kabisa. Mwanzo nilishindwa kujua aina ya mayai yanayostahili kuwekwa kwenye mashine, lakini baada ya kujua nimejikuta kwamba ninapata matokeo chanya kwa kutumia mashine zake. Hii mashine ni loko kabisa, lakini ina ubora mzuri kabisa. Unaona tunatumia hii thermometer na maelekezo mengine ambayo jamaa alinipa. Ukifuata maelekezo mambo yanakuwa mazuri kabisa. Leo ni siku ya 20, siku moja kabla ya siku 21 ambapo tunafahamu mayai ndio hutumia kutotolesha. Basi nilikuwa nakushauri mfugaji mwenzangu usiache kutumia mashine za Lux kutoka Dodoma, Lux Investment. Jamaa iko vizuri. Hii ni mashine ndogo tu, mashine 100 mayai, mashine ya mayai 120. Jamaa iko vizuri sana.